ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'adati wa min al-ihanati ila al-karamati wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannati wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin-nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati tajarrada uryanan wa in kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Waislamu, chukue fursa hii ya pekee kukuhusieni na hata mimi kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Nilikuja na fikra, nilitaka kuzungumzia saikolojia na biolojia katika afya ya mwanaume na mwanamke kimahusiano. Rahimallahu mra'an arafa makanahu wa wakafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anamrehemu yoyote anayejua position yake ni wapi, na akasimama bila ya kuhimizwa. Ukifanya analysis ndoa tunazoenda nazo leo, ukifanya counseling utakuta utoto ni mwingi sana. Na nikisema utoto, pengine wenye ndoa wana umri wa miaka 70, lakini zina uchanga. Wameingia lakini hawajakomaa kwa bahati mbaya kihisia, na tatizo nikagundua watu hawajui afya zao na za wenza wao. Lakini inshallah idakhartuha, hili kwa maksudi nitaliweka hakiba, niliandae vizuri fi jumaati kadimu inshallah, saufa atlu alaihim minhu dhikra, nitakusomeeni dhikri yake somo hilo inshallah. Lakini leo mada nilozungumza ni kutokamana na wanachuoni wa balagha wakisema walikulli makalin makamin wa kullu makamin makali, kila sehemu ina mazungumzo yake, kila tarehe zina maneno yake. Leo watu wanadai ni mwaka mpya, hatukatai kwa sababu ni tarehe tunazokwenda nazo. Na mimi siuzungumzii mwaka mpya kwa sababu si wetu kidini, lakini kwa sababu watu wamehesabu kalenda zao na sisi tuna kalenda yetu ya Hijiria, basi na sisi ni vizuri kama tunavyofuatilia hii ni 2000 sijui na ngapi, basi ni vyema pia katika Islami na al-adhima kuna matukio, na matukio haya yamekuja na kila mwaka kuna mambo yake. Sasa leo lazima tuchague angalau mwaka mmoja wa Kiislamu ulikuwa una mambo gani ndani yake, na kila kitu kimeandikwa. Nafikiri mwaka wa 4 alipata kusilimu Umar ibn al-Khattab na Hamza ibn Abdul Muttalib. Waliandika wanazuoni mwaka ule wakasema, fa'azza Allahu al-Islam bisababihima, Mwenyezi Mungu aliutia nguvu Uislamu mwaka huo, tusiusahau kwa kusilimu wawili hao. Lakini leo tukiulizana ni mwaka wangapi huo? Lakini pia mtume alifiliwa na mwaka umeandikwa. Lakini kuna mwaka wa 10 kuelekea 11 kuna tukio la Isra. Kwa hiyo pia tunapata kujua sala tunazoswali leo mpaka hii Ijumaa ilishuka mwaka gani. Sasa hebu twende pamoja na mimi katika sura mbili nilizozisoma hizi, mwaka wa 7 Hijiria. Sura hizi tumezoea kuziita kulu kulu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hizi ziliteremka Hijiria mwaka wa 7 na zimeandikwa, na ziliteremka kwa sababu kulikuwa kuna tukio. Naam, tukio lenyewe ni la kurogwa Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, mtume karogwa. Na mtu mmoja alisema, basi pengine utume wake si wa kweli, takuwaje mtume arogwe bwana? Na mtu akirogwa kichwa kinamuuma, network inapotea kidogo afe. Si ndo maana tunasema Yesu, Jesus ni mwana wa Mungu, kwa sababu ana nguvu za kweli, kwa sababu huyu Muhammad ni mtume alafu ana nguvu za kimungu afu arogwe, inakuwaje? Naam, asi hatushangai. Tungeshangaa mngesema mtume ni Mungu ndo karogwa, lakini si hatujasema hivyo. Mtume karogwa kwa sababu ni binadamu. Lakini nyinyi hamshangai, mnaitakidi Bwana Yesu, na juzi ndo mmesema kazaliwa. Kufuru kama hizo zikirushwa kwenye ma website, mwana wa Mungu kazaliwa, mara nyingine Mungu. Lakini Mungu huyu mnashangaa mtume yeye kurogwa, na wakati huyu Bwana Yesu yeye mnaitakidi ni Mungu, lakini Mungu mwenyewe alipigwa na kusulubiwa msalabani na viumbe wake mpaka kafa. Hamshangai Mungu kuuliwa kabisa na viumbe vyake, mnashangaa mtume kurogwa. Mtume kwa sababu ni binadamu, na kurogwa kwake kumeleta istifada, faida ambazo kurogwa kwa mtume faida hizo leo tutaondoka nazo katika hutuba ya Ijumaa.
Bwana Mtume hakuna kinachomsumbua katika umma wake. Ndio maana anaambiwa kul a'udhu birabbi nas, sema ninajilinda kwa Mola wa watu. Watu ni Mayahudi, si katika ummati wake. Walimfanyia vituko kwa kumroga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwekea uchawi, katika kisima. Uchawi ule ukafungwa mafundo 11. Malaika walikuja kumwagua Bwana Mtume. Uislamu peke yake ndio umeweka vitu wazi. Uislamu ndio umeeleza uchawi upo, na Uislamu peke yake umeeleza arruqya ash-shar'iyya, tiba ya kisheria. Kuna baadhi ya watu wanajiona wao ni wasafi, hawana mapepo. Mapepo yapo kwa Waislamu, lakini wao ndo hasa wana mapepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishikwa kichwa chake na Jibril akimsomea bismillahi yarkik wallahi yashfik min kulli da'in yudhik wa min kulli ainin nafsin hasadillahu yashfik bismillahi yabrik min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi ain. Qul, sema hivi, a'udhu birabbin nas. Akisema hivyo Mtume, fundo la uchawi linafunguka. Anasema kul a'udhu birabbin nas, kisha sema tena maliki nas, linatoka fundo la pili. Ukijumlisha sura mbili hizi yapo mafundo 11, ni sawa na hizi aya nazo zipo 11. Uchawi wake Bwana Mtume Muhammad ukawa umemtoka. Tupate fasiri, tutafasiri kwa kipana kidogo aya hizi. Qul, sema e Muhammad, ilikuwa mwaka wa 7 Hijria. A'udhu birabbin nas, najilinda na kujikinga kwa Mola wa watu. Maliki nas, mlezi wa watu, mfalme wa watu. Ilahi nasi, Mola wa watu. Hadhihi sifatu thalatha, hizi sifa tatu. Allah yeye ndo Rabb, Allah yeye ndo Malik, Allah yeye ndo Ilahi. Mshereheshaji wa kitabu anasema yoyote atakayejikinga kwa sifa tatu hizi za Allah, kwa sababu hapo kuna tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i wa sifati. Kuna tauhidur rububiyya, huwa tauhidullahi biaf'alihi ila ibadi. Hii ni tauhidi ya ulezi kwa vitendo vyake Mungu kuwafanyia waja wake. Mithlu rizq, ni kazi yake kutupa riziki. Wa ihya, ni kazi yake kutupa afya, uhai. Wal imatati, ni kazi yake kutufisha. Unamsifu. Wa inzalil ghaith, hata kuteremsha mvua, ni tauhidi kubwa. Ama ilahia, tauhidullahi biaf'ali libadi ilayhi, hii itakuwa ni tauhidi ya viumbe kwa Mungu mwenyewe, nayo hii ni tauhidi kubwa, na hapa ni sehemu ya ibada. Mithlu dua, kuomba dua, wal mahabba, kupendana kwa ajili yake, wal isti'ana, kutaka msaada, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wal istighatha, ya mughitha ghithna, kutaka msaada na ulinzi kwake yeye, na mambo mengi mengi kabisa. Kwa hiyo atakayeomba kwa sifa hizi tatu lazima Allah atampa ulinzi. Wa min sharri alwaswas, kisha akajikinga Mtume na chenye kutia wasiwasi. Ni kipi hicho? Alkhannas. Alkhannas, chenye kwenda mbele na kurudi nyuma, au alkhannas, chenye kujificha. Ibn Kathir anasema alkhannas huwa shaitan. Alkhannas ni shetani maalum, kwani Mtume alisema ma min ahadin min bani adam illa wa fihi shaitan, ay wa fihi qarinun yukalu ilayhi ukila bihi, hakuna binadamu yoyote yule isipokuwa anaye shetani, iwe khatibu wa leo na hata wewe unayenisikiliza. Wale wanaosema Waislamu wana majini, wamepatia, na wao pia wanao majini, ila hawana elimu sahihi, kwa sababu Qur'ani peke yake ndio imeeleza mambo ya uzazi. Ama leo makafiri duniani wanaongoza kufanya operesheni, waulize kama hawajapata ndani ya Qur'ani. Nataka uniambie tu, mwanamke anapata twahara lini, anazaaje mwezi wa kwanza? Unitajie katika vitabu hivyo vya Mungu, hakuna kitu kama hicho. Na hata wale wanaolazimisha mapungufu makubwa.
Kwa sababu ukisema Qur'an asili yake ni qaraa yaqra'u iqra'a qari'an maqru'an Qur'anun, mjumuiko wa visomo vingi. Fihi tibyanu likulli shay. Vitabu vya Mungu si vinne, si vinne tu. Vitabu vipo takriban 50, lakini vikubwa vinne na vina mapungufu. Injili Isa akitumia, lakini akitaka kutoa hukumu lazima aangalie katika Taurati. Lakini Qur'ani imekusanya Taurati humu, imekusanya Injili, imekusanya sijui nini, na suhufi ya Ibrahim na Musa, zote ziko humu ndani ya Qur'anul Karim. Haijaja kutengua, ila hii ndio imekuja kutimiza kila sheria ziko humu. Kwa hiyo ukisema Qur'anun maana yake mjumuiko wa visomo vingi. Taurati kwa ukamilifu wake iko humu. Na ni kitabu kimeanza kwa mikwara, la raiba fi, hakina upungufu. Yuko bwana mmoja alichezea vitabu vya Mungu, akaifanyia tajdidi Injili, akaiandika upya sahafi. Alafu alipofika pahala akaongeza maneno yake mwenyewe kwa utashi wake, akawapa manasara, someni Injili. Hawakugundua, wakaipokea, wakasoma, wakastafidi. Ameongeza kitu, imechafuliwa Injili. Akaiandika Taurati baada ya Uzairi kuifanyia tajdidi, akaandika Yahudi huyo. Alafu alivyoikamilisha akaiandika vizuri, akaongeza ya kwake mawili, akawapa Mayahudi, mpaka leo wanakwenda nayo, hawakugundua. Akaja kwenye mwamba Qur'anul Karim, akaja kwenye kitabu hiki la raiba fihi. Alivyokiandika Qur'ani akaifanyia tajdidi, akaandika mashaf. Alivyomaliza hakuongeza kitu, ila alibadilisha irabu tu, pahala pa fatha akaweka dhamma, akawapa Waislamu wameikataa. Waislamu wasema hii sio. Na mpaka leo angalieni kwenye makundi magrupu ya WhatsApp, ha? Utakuta ikiwa herufi haina nukta, Waislamu wote wanaandamana, mzafu feki, hicho kiwanda hicho, mmeona, mmeona. Pengine ni sabukul yadi, ni kutangulia kwa mashine vibaya ya mkono wake, Waislamu wanaikataa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani. Allah anasema na tutailinda. Zamani UK walikuwa wakichoma vitabu vya Qur'ani vyote vinachomwa vinachomwa, ipotee maishani, wataweza hawa? Akaenda mwanachuoni mmoja, ndio mnaichoma Qur'ani, kazi nzuri, good job. Mmeona watoto lilokuja nao? Akamuonesha mtoto wa miaka 7, asema huyu ni hafidh al-Qur'an. Qur'ani yote ameinywa, ipo kifuani mwake, na huu ni muujiza mkubwa. Na si huyu peke yake, hata mimi mwalimu wao nimehifadhi, na nao watoto zaidi ya 100. Kwa hiyo wataisoma, wataandika upya. Qur'ani imelindwa. Huu msikiti tutoke nje tuambiwe Qur'ani yote imeangamizwa, hakuna kwenye ma WhatsApp, internet imefutwa. Humu Mungu kwa sababu ameahidi atailinda, humu tunaupata msahafu japo asiwepo hafidh. Lakini wewe umesoma Yasini umehifadhi, mwingine amesoma Suratul Ra'd amehifadhi, mwingine Kulukulu. Sasa wewe utaleta zile uzohifadhi na huyu bado Qur'ani haiwezi ikapotea katika maisha ya watu. Na ikipotea ni kiyama. Na ikipotea ni kiyama. Ndio maana Mtume alimkemea Umar, asema hii Biblia nayo si kitabu cha Mungu, akawa anakisoma. Mtume alikasirika, unasoma ili iweje? Hata angekuja Musa na Taurati, angefunga Taurati, angeifuata Qur'anul Karim. Iqra'uhu wahfadhuhu, isomwe ihifadhiwe. Acha mambo yako Umar, funga hicho kitabu. Ndio maana ni fardhu ainin, kama mnavyoona faradhi ya sala ni faradhi ya lazima kila mmoja miongoni mwenu kuisoma hii Qur'ani kwa kuiangalia matnan, kwa fasaha, sio sehemu ya tei tetwe. Qur'ani nzima kila mmoja mukallaf, ni faradhi ya lazima. Na Mtume atafungua mashtaka ya Rabbi, inna ummati ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hii Qur'ani wameihama. Yoyote ambaye hakumaliza msahafu atafunguliwa mashtaka siku ya Kiyama na Bwana Mtume Muhammad. Kuisoma fasiri yake ni fardhu kifaya, wakijua mashekhe wetu inatosha.
Lakini kuisoma kama vile ilivyoandikwa ni faradhi, ni ibada. Na hii Qur'ani Mtume kasema as-salatu nuru, sala ni taa, wasadaqatu tutfi'ul khati'a, sadaka mnazotoa zinazima makosa yenu, wasabru dhiya, na subra ni mwangaza, walquran hujjatun laka au alaika. Na hii Qur'ani itakuwa mtetezi wako siku ya Kiyama, itakuja sura ya mtu au itakuwa mshtaki wako. Kila mmoja atakayetetewa na Qur'ani, unajua ni yupi? Qur'ani ina haki, inadai. Kila mwaka hivi sasa mmemaliza mwaka, mnahesabu tu mwaka huu 2000 na ngapi, mnajua wenyewe. Haki ya Qur'ani kila mmoja kila mwaka aihitimishe japo mara moja. Kwa hiyo kama hukuisoma Qur'ani pamoja na spare zako, pamoja na otoneta zako na starter unazofungua shauri moyo pale kwenye ile engine ya Nissan sijui ya 1HZ pale pale soma aya zako afu kunja karatasi au weka kitu pale, inshallah hizi baadaye nitaendelea, ngoja niendelee na wateja. Haya, mnasemaje jamani? Baadaye kile unasogea hivyo hivyo, mara mwaka umehitimisha Qur'ani. Na ukihitimisha Qur'ani omba dua, kwa sababu ukishaomba dua baada ya khitma ya Qur'ani dua yako inakuwa ni makabuli. Mnahesabu mwaka umeisha, umehitimisha Qur'ani wewe? Jitizame tokea mwaka wa jana, lazima uihitimishe Qur'ani. Qur'ani ina muujiza. Haya maneno nilosema sasa, mkiniambia nirudie tena haya maneno, mkiniambia nirudie tena, nitarudia, lakini siwezi yote, mengine nitasahau. Mnajua muujiza mkubwa wa mtume ni upi? Sio kupasuka kwa mwezi kwenda mbinguni. Muujiza wake mkubwa ni Qur'ani. Ni Qur'an ndio muujiza mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuja ndani ya Suratu Baqara, anaanza kusimuliwa na Jibril kisa cha Bani Israil, anasimuliwa watu wa ng'ombe, anaambiwa watu wa Jumamosi, anaelezewa habari za Dhulqarnaini, anaelezewa habari za Uzair, anaelezewa kisa kweli kweli. Kisha Mtume akija na sisi anatusimulia kama alivyoelezwa. Wallahi Mtume hadondoshi fatha wala alif. Nani anaweza akasema hivyo kama si muujiza? Lakini pia hii hutuba hii mnaisikiliza kwa hamu, kwa sababu hamjui nitasema nini. Nikiirudia Ijumaa ijayo inakuwa bwadi, inachosha. Ni kweli maneno yakirudiwa yanachosha, lakini sio maneno ya Qur'an. Qur'ani haichoshi. Takshairu ljulud wa talinu lqulub, ikisomwa inasisimua ngozi, inalainisha moyo. Suratul Fatiha kila leo inasomwa. Alfajiri hapa imamu alitusomesha bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ijumaa leo ni rakaa mbili. Raka ya mwanzo atasoma Suratul Fatiha. Sio kila siku tokea wiki nzima tu ndugu yangu Suratul Fatiha ataisoma hivi sasa. Raka mbili ya pili ndio unakuwa attentive na nashit, unajikoki hivi atapitaje pitaje, hebu nimsikilize kidogo. Na Qur'ani ina fasaha. Qur'ani peke yake ndo lugha fasaha, ndo lugha ambalo neno lake moja linaingia ndani kabisa. Ni lugha ya ajabu kabisa kabisa kabisa. Tusiingie huko nikapotea sana. Kwa hiyo al-khannasi wa Islamu ni shetani ambaye kila mtu anaye shetani huyu. Hata Mtume aliulizwa, hata wa anta ya Rasulallah, na wewe shetani huyu unayo? Mtume akasema naam, ninaye, walakin nani aani Allah, lakini mimi shetani wangu Mwenyezi Mungu kansaidia, laqad aslama wala yaamuruni illa bil khair. Shetani wangu mimi amesilimu, Mungu kanjalia, na haniamrishi chochote isipokuwa mambo ya kheri. Bwana Mtume shetani wake amesilimu. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe hakusilimu. Ndio maana mara nyingine unawaza kufanya mambo ya kikorofi, na ukitaja dhikri ya Allah shetani huyo anakuwa anakimbia. Al-Khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ndo anayetia wasiwasi, dhana katika vifua vya watu. Imethibiti Bwana Mtume akipita sehemu ya kichakani na mkewe Safiya binti Huyayy radhiyallahu ta'ala anha, akakutana na vijana wawili wakao wanakimbia. Mtume akaambia, mnakimbia nini? Huyu ni mke wangu. Mtume, tutakudhania wewe. Asema la, shetani yule. Mtaanza kusema sasa hivi Mtume kashaharibu mambo, ni mke wangu.
Huyu anatia wasiwasi katika vifua vya watu, analeta dhambi, na huyu anatokamana minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbil falaq, sema ninajilinda kwa Mola wa asubuhi. Min sharri ma khalaq, na ninajilinda na shari ya kile alichokiumba Allah. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya usiku ukiingia giza lake. Wa min sharri nafathati fil uqad, na shari ya wanaoroga roga katika mafundo. Wa min sharri hasidin idha hasada, na shari ya mtu mbaya pale anapodhihirisha ule ubaya wake. Wataqaddama hadith Aisha anna Rasulallah, imekuja hadithi ya mama Aisha, kana yaqra'u bihin, Mtume alikuwa akizisoma aya hizi 11, wayamfuthu fi kaffaihi, kisha akipuliza bwana Mtume katika viganja vyake, wayamsahu bihima ra'sahu wa wajha, na akifuta kichwa chake Mtume pamoja na uso wake, wama aqbala min jasadihi, na sehemu ya mbele ya mwili wake Mtume alikuwa akifuta. Waqala Imamu Malik, lakini Imamu Malik amepata katika hadithi ya mama Aisha, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika bwana Mtume kana idha shtaka, alikuwa akishtakia chochote, homa, alikuwa akishtakia chochote, huzni, yaqra ala nafsihi bilmuawidhatain, basi akijisomea hizi kulukulu. Hizi ni tiba kweli kweli, zimechukua nafasi ya matibabu sana ndani ya Qur'ani. Wayamfuthu, kisha anatema mate mikononi mwake. Falamma shtadda waj'uhu, Mama Aisha anasema ule mwezi wa Safar maradhi yake Mtume yalivyomshika ya kufa, kuntu aqra alaihi bilmuawidhat, nilikuwa nikimsomea mimi hizi kulukulu mbili, wa amsaha biyadi alaihi, kisha nikimpangusa kwa mkono wake, rajaa barakatiha, nikitaraji kupata zile baraka za bwana Mtume Muhammad. Na Rasulullahi Ibn Sa'id al-Khudri anasema kana Mtume alikuwa yata'awadh min a'yunil jan. Sikiliza vizuri, kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan, Mtume alikuwa akijikinga na vijicho vya majini na akijikinga na vijicho vya binadamu. Hapa nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, al-ain wal hasad shay'an, jicho na hasadi vitu viwili, lakini vinafanya kazi moja, ila ni vitu viwili tofauti. Haina shaka mtu akikutizama ukiwa una jambo zuri, kazi yako imekuwa nzuri, umenenepa, haraka sana itakiwa aseme masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Asiposema hivyo umeumia ndugu yangu Muislamu. Ile neema inabadilika inakuwa nakama. Kuna sumu maalum zinatoka katika macho, na mwingine ana macho mabaya kweli. Huu maskini tunaoenda nao, myumbo wa familia, mke na mume hamuelewani, watu hawakupendi, hivyo ni vijicho hivyo vya binadamu, vya hata hamjui umeanzia wapi. Wanawachuoni wanasema aliacha macho mgeni wenu, na Mtume asema jicho ni kweli. Ingekuwa kuna kitu kina uwezo wa kugeuza kadari ya Mungu, macho. Mungu amepanga wewe spare mtaa mzima, watu wote watafute kwako, lakini wewe ndio mwenye madeni mtaa mzima huu. Macho hayo, yani macho yanataka kuifesi na kuibadilisha kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Acha mimi na wewe wavimba macho. Mtume na sharafa zake anasema Said, Mtume alikuwa yataawadh min a'yunil jan, akijikinga na vijicho vya majini, wa ayunil insan, na macho ya binadamu. Falamma nazalat almuawidhat, hapo alikuwa akijikinga, hizi zilikuwa bado hazijashuka. Zilivyoshuka hizi muawidhatain, akhadha bihima, akaanza kujikinga na hizi, wataraka masiwahuma, na akaacha zenginezo alizokuwa akijikinga nazo. Ni kuonesha kumbe hizi kulukulu zina msaada mkubwa. Ukitoka nyumbani kwako, shauri moyo, macho mengi, unakutana na majini mengi, wewe utakuwa maskini mpaka lini ndugu yangu Muislamu? Na kati Uislamu umeleta kila hali. Usiwe na haraka, kitandani mwako pale zisome ili temea mate paka mwili wako kama tulivyokwisha kuelekeza. Njoo hapa. Giza liki, na giza lina shari zake. Tumalize hapo kwenye giza. Waqala al-Wafi an Ibn Abbas, Huyu Wafia anasema tulivyoambiwa qul a'udhu birabbil falaq, anasema alfalaq as-subh, ile falaq tafsiri yake ni asubuhi. Waqala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talha anasema alfalq alkhalqu. Ukisema falq sio asubuhi, ni viumbe. Wakadha qala Dhihak, mwanazuoni anaitwa Dhihak, huyu alizaliwa akiwa anacheka. Watoto mara nyingi wakizaliwa huwa wanalia. Huyu ni mtoto peke yake alizaliwa anacheka, walidhalika summiya Dhihak. Amara Allahu nabiyihi an yata'awadha min alkhalqi kulli, Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake ajikinge na viumbe vyote, kwa sababu viumbe ni wazito. Wengine wakanena viumbe vilivyokuwa vimekusudiwa hasa ni kiumbe Jahannam, ajikinge na Jahannam, halafu ni kiumbe shaitani wa dhurriyati, ajikinge na mashetani na watoto wake. Kwa hiyo ukizisoma hizi sura umejikinga na Jahannam, umejikinga na mashetani na kizazi chake, hawa alkhannas, makarina hawa mlokuwa nao. Ufikiri hawakufuatilieni? Wanakufuatilieni. Kila unachokifanya anakijua. Ndio maana mganga akienda kupiga ramli, huyu karina ndo anapeleka hizi habari. Wakala Kaabul Ahbar, akasema Kaabul Ahbar, alfalq, i falq baitu fi jahannam, hii bwana ni nyumba katika Jahannam. Idha ftaha, ikifunguliwa, saha jamiu ahlun nar, wanapiga kelele watu wote wa motoni, min shiddati harri, kutokamana na ukali wa lile joto lake. Tumalize. Waqala Abu Abdurrahman, na akasema huyu alfalqu min asma'i jahannam, hiyo falqu ni katika majina ya Jahannam. Wakana Ibn Jarir, na hapo ndo tunakoma. Akasema Ibn Jarir, wasawab, kilichokuwa kauli ya sawa, alqaulu alawwal, ni yale maneno ya mwanzo, innahu, hakika yake, falaqun asubh, falaq itakuwa ni asubuhi. Wa hadha huwa sahih, na hiyo ndo sahihi. Wa huwa ikhtaru al-Bukhari fi sahihihi rahimahullahu ta'ala, hata Imamu Bukhari ndo aliipokea katika kitabu chake. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil falaq. Zisome hizi mara kwa mara, ndugu yangu Muislamu. Ujumbe wa leo, tumeambiwa mwaka mpya umeingia na sisi tuna miaka yetu katika Uislamu. Nikaona leo nikutajia angalau mwaka mmoja. Tumeupata mwaka wa 7 katika Uislamu. Leo tumepata istifada, faida tintama ya kujikinga na macho ya binadamu, na huu ndo uganga kamili. Vitoto hivyo nyumbani, si kila shilingi zako mbili mpaka upeleke kwa mwalimu. Mtoto wako mwenyewe usiku mzima analia, msomee, mpulizie, atatulia. Shughuli zako zinaenda ovyo, jitoe hasadi kwa kupitia sura hizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tujipambe na Qur'an. Waqala azza min qailin alim, فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asl al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر النفاثات في العقد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.